Kuja hapa mchezo kutembea.
Twende.
Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Friji Bovu, anafahamika kwa majina hayo, lakini mimi napenda sana kumuita David Pasco. Nimekuja kuzungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka mengi ambayo yanazungumzwa ya kimichezo utayapata vizuri kabisa akiyazungumza yeye David Pasco, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa masuala ya michezo. Majina yangu ni Memorasia, kwenye kamera ipo Jonas Jones JR ambaye anahusika kwa namna moja na nyingine kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri. Endelea kuifuatilia M15 TV. King.
Naam.
Wema.
Eh bana, salama.
Mambo yanakwenda?
Jambo.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana. Za siku nyingi.
Njema kabisa.
Mlipotea wapi?
Tupo, sitapotea wapi jamani?
Mpo na eka.
Mjini hapa.
Ah, kitambo M15 nikasema hawa na Matole nyie M15 na Matole hampo mjini au? Naona tu mambo yenu yanaenda, lakini sasa mimi naye niko busy sasa hivi.
Na kweli tumeona bwana. Ukubwa unajua bwana.
Ukubwa bwana. Nataka kuambia mtu siku moja, nikiwa mkubwa nitakuwa no, nikiwa mkubwa mimi nitakuwa nawasiliana na watu, nawapigia brother. Hapana, hakuna mtu anaoringa mjini. Usipopigiwa simu au mtu asipopokea simu yako, sio kwamba mtu anaringa, ila mtu ametingwa kweli kweli.
Umeamua leo uambie.
Nimewambia ukweli, yani ukiona simu yako haipokelewi, ujue kwamba kuna mtu kakamatwa akatingwa na kazi. Kama sasa hivi yenyewe na dakika chache sana za kuongea hapa leo. Nimebanwa. Unajua mimi ni mratibu wa michuano ya Rise and Shine Boda Boda Cup. Hiyo ni michuano ya bodaboda kwa mkoa mzima kwenye wilaya zote tano, ambapo ni mashindano yaliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na kesho ndo draw ya 16 bora. Sasa kwenye hiyo draw ya 16 bora mimi ndo mratibu ambao ndo naratibu kila shughuli, nani atakwepo, seti atakaa nani na mambo kama hayo. So tunakuwa tuko busy sana. Wiki ijayo ndio watu wa 16 bora inaanza kutimua vumbi pale Kawe kuanzia Jumatano. Kwa hiyo nanyi pia mnakaribishwa. Kwa hiyo mkiona sasa hivi niko nimekamatwa, niko tight, ujue napambana na Boda Boda Cup.
Tutakuvumilia tu, hamna shida.
Mtakuja, Mtakuja Jumatano.
Tutakuvumilia. Tutakuja.
Sawa, leta maneno.
Sawa. King, sasa hivi naona ligi pamepoa kwa sababu mechi sasa hivi hazichezeki. Tunaona kuna Simba wanacheza mechi za kirafiki, Yanga wanacheza mechi za kirafiki. Unazungumzaje mechi hizo kwa sababu zimekuwa hazionyeshi live?
Yes, of course, Yanga amecheza mechi yao juzi na Kiluvya wakamnywa goli za kutosha 3. Leo wamemlamba Cosmopolitan goli 2 pale katika uwanja wa KMC, na wamesema wameenda kwenye uwanja ule wa KMC wameona ni mtamu na hawaondoki.
Wa kwao. Ali anasema ni wa kwao kabisa.
Tuanzie tu hapo. Ukisema ukweli, Ally Kamwe sasa hivi amekuwa kiburudisho cha taifa. Kiburudisho cha taifa.
Kiburudisho? Kivipi?
Unajua kuna soda tamu, kuna soda tofauti tofauti. Lakini mtu akienda kula wali ubwabwa, kwa nini anachagua Fanta Orange? Ushawahi kujiuliza?
Hapana.
Kwa nini?
Kipenda roho jamani.
Kuna ladha yake nzuri sana. Hiyo Fanta ya njano ile. Sasa ndo kama Ally Kamwe. Ally Kamwe amejaribu sasa hivi kujitafuta, ameanza kujipata. Unajua Ahmed Ally ameleta yote ndo amesababisha yeye. Ahmed amekuwa msemaji ambaye nani huyu na bajaji yake jamani? Wewe taratibu bwana. Yaani Ahmed Ally amekuwa ni mtu fulani ambaye
Unakuwa kama Ahmed Ally bwana.
wewe bwana wewe zima bajaji.
Amezima.
Ahmed Ally ni miongoni mwa watu walioshape huu mpira kwenye nchi hii na ukafanikiwa. Yaani timu haina ubingwa, timu iko nafasi ya 3, timu inashiriki shirikisho, lakini kama vile ashanyanyua makwapa, yani kashachukua kombe.
Wanakufurahisha hapo.
Unamfurahia kweli kweli Ahmed Ally. Yaani anawaita waandishi, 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 waandishi.
Tutasikia habari. Hapo ameshinda hapo.
Hapo kashinda dhidi ya APR hapo. Waandishi anataka akahojiwe. Amekuja na vibonzo vingi vingi vinavyofurahisha watu kwenye TikTok kuna nini. Sasa Ally Kamwe kuna namna alikuwa amepoa. Ali akienda kuzungumza mpira, anazungumza mpira, yani kama kocha na nini. Alikuwa azungumzi kama afisa habari, yani kama msemaji kujichetua. Sasa ameanza kujichetua, ndo mtamkoma. Na kwenye kujichetua Ali anaweza sana. Ali anaweza sana utani. So kitu alichokiongea jana mimi kwanza nilicheka sana kwamba wanasema uwanja ule ni wao, tusiende, tumeenda. Tumeonja ladha yake, ule uwanja ni mtamu, na KMC tumewapa tu tusimamie uwanja wetu, ule ni uwanja wetu. Sisi tumetoa pesa, sisi wamekuja wametoza kodi, mapato Kinondoni, sisi wana Kinondoni, ule uwanja ni wetu. KMC walitumapa tu tusimamie uwanja wetu, wamwagilie maji na tumeuonja ni mtamu, tunarudi. Na wamerudi. Leo wameenda tena.
Ya kweli hayo uwanja wao.
Leo wameenda tena leo.
Uwanja ni wao sasa David.
Of course uwanja ule ni mwananchi wa Kinondoni. Mwananchi wote wa manispaa ya Kinondoni Anaweza akatumia ule uwanja, ana haki.
Haki. Hata Simba, Yanga wote wana haki.
Na of course ya KMC wale wanakuita yeyote tu ambaye anataka kwenda kuweka, kwa sababu pale uchezi bure.
Hata Azam.
Leo wamepokea zaidi ya milioni 6 mechi. Sasa wewe uone ni pesa. Na KMC wao wanafurahi kuona Giant wanakuja kwenye uwanja wao, sababu level ya Simba na Yanga kwenye malipo hata ni tofauti na hizi timu zingine. Lazima Simba wao wanatoa hela zaidi. Kwa hiyo wao wanafurahia pesa, zile pesa ambazo zinaingia pale wao KMC wanafurahia kwa maana wenye uwanja wao. Kwa hiyo pia wanautangaza. Kwa hiyo wanauchagiza. Wakati Simba wao ndo wa kwanza kwenda pale, leo Yanga wameenda pale kwa lengo la kupromote. Jana tu wewe niambie ni media ngapi zilikuwa pale kwenye press conference? Mic ngapi zilikuwa pale kwenye press conference? Ali kuongea vile kwamba uwanja ule ni mtamu, tumeuonja, ni mzuri na tutarudi tena, means kwamba wamepromote ule uwanja jana kwa mamilioni ya watu. Mamilioni ya watu wameweza kufahamu kumbe kuna uwanja unaitwa KMC huko pale Mwenge, sio? So to me kibiashara KMC wamefanikiwa na uwanja wao pia wamefanikiwa zaidi, kwa sababu uwanja sasa uko well known, kila mmoja anaufahamu. So kila mtu atakuwa anataka kwenda kuonja, kumbe uwanja ni mtamu namna hii na hamsemi. Kuna watu watakuja pale, sio? Hata timu za nje sasa zitakuja pale. So ni kitu kizuri, ila hii mentality ya kusema uwanja sijui ni wa Simba na nini, to me ni mentality ya kishabiki na ni utani wao wa jadi, lakini Simba wao walihama. Unajua Simba ametoka Chamazi. Kilichofanya watoke Chamazi, walikuwa wanaamini hawapati matokeo na wanaamini Yanga kuna kitu wamefanya pale. Kwa hiyo wao kila wakigusa pale hawaoni goli, magoli hayafungi na wachezaji wanacheza wakiwa wamechoka. Wametoka kule ili waje watengeneze huku, na of course kama Yanga unyumbani na Simba wao wamefanikiwa, kwa sababu hata leo Yanga wakienda mfano wakitaka ku overtake Simba hawawezi.
Mazingira ya unyumbani kama Yanga
Simba ndo wa kwanza kutangulia. Wazee wa Simba wametangulia pale.
Kila kitu wenyewe wanakuwa
Kama wao ndo walifukua ile carpet, walishafukua tayari, Yanga hawezi tena kutegua. Kutegua mabomu ni ngumu. Kwa hiyo Simba wao wametangulia. Yanga wao wamefika.
Watanguliwa kule.
Kama wao walivyo Yanga walivyotangulia Simba kule, sasa Simba wakawakimbia, Yanga wamekuja tena. Sema Yanga wapendi amani, hiyo ndio shida iliyopo.
Wanapenda vita.
Wanasema we don't want peace. We want problem always. We don't want peace. Ndio Yanga Afrika hawataki peace kabisa. Kazi hiyo.
Sawa, lakini hizi mechi za kirafiki watu wanasema kwa nini zinafichwa fichwa bwana?
Simba kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaiongelea in negative way, lakini mimi siwezi kuiongelea in negative kwa sababu Simba of course wameenda Ismailia Misri, wameficha mechi zao. Zile mechi zimechezewa chumbani na nini, watu hawajaona chochote, sio? Lakini walivyokuja uliona shughuli ya Simba. Of course uliona namna ambavyo Simba wamecheza vizuri mechi yao dhidi ya Yanga, dhidi ya Coastal Union, dhidi ya APR. Umeona namna ambavyo wachezaji wanacheza mpira tofauti kabisa na Simba ile tulikuwa tunaiona miaka ya nyuma. Simba fulani iliyochangamka, yani wachezaji wanapiga pasi, wako mbele, wanafanya high pressing hivyo. Lakini mwisho wa siku hii sasa ya Simba kwenda kucheza na JKT Jumamosi pale Mwenge kesho, ile mechi hawataionyesha na wala hawatataka mashabiki. Kwa nini? Ni mechi ya kiufundi, mechi mazoezi, kwa maana mechi ambayo kocha kwenye mazoezi, uwanja wake wa mazoezi ameingiza vitu kwa wachezaji wake, kwamba anataka katika eneo la ushambuliaji, mshambuliaji akifika kwenye final third apige shuti afunge. Yani anataka majaribio zaidi, yani mechi ya majaribio zaidi. Kama ni winga anatakiwa apige pasi zifike kwa wakati. Kama ni playmaker namba 10 inside 10 anatakiwa apige pasi aachie, sio? Sasa ndio wanawatumia JKT kama kipimo sahihi kuelekea mechi yao dhidi ya Al Ahli Tripoli. So to me ni sawa, wala sio wanaficha kwa nia mbaya, kwa sababu walicheza na Al Hilal, wanaitwa Al Hilal Omdurman, na tuliona walicheza mpira mkubwa sana, sio? Kwa hawajaficha mechi siku za hivi karibuni. Hii kuficha ni kwamba kocha anajua sasa anaenda kwenye mechi ya kimataifa, hataki pengine wale Al Ahli Tripoli waweze kuona pia mbinu zake ambazo anaziweka sasa hivi kwa wachezaji, kwa sababu Simba akitoka hapa na mchezo dhidi ya wale Al Ahli Tripoli, alafu unajua pia atakuwa na dabi dhidi ya Azam FC, sio? So kocha sasa hivi anaingiza vitu kwa wachezaji wake. Kuna baadhi ya wachezaji hawajamuelewa, wengine walichelewa. Mtu kama Leonel Christian Ateba alichelewa kufika. Kwa hiyo kocha bado kocha mchezaji bado hajapata ile chemistry na wenzake, lakini pia mode hasa ya uchezaji bado haijamuingia, kwa sababu kuna Jean Charles Ahoua ambaye ni ndo mpigaji na ndo mpishi, Debora Fernandes Mavambo, wote uzuri wapo, hawajaenda au kwenye timu za taifa.
Bado hana
Kwa hiyo wanataka watumie mechi hiyo, Ateba afunge sana magoli, Ahoua apige sana pasi, ajaribu sana nje ya 18. Na niliona kwenye magazeti leo ameandika Kocha Fadlu Davids amekuja na mfumo wa kushuti zaidi. Yaani Mashuti ya mbali.
Kushuti ukiwa unamaanisha? Piga mashuti kama ya Faisal.
Mashuti ya mbali. Yes, ameona kwamba Simba wana hiyo shida. Magoli yao mengi wanafunga kwenye open play, kwa maana zinapigwa pasi pa, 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 wanafunga. Lakini kujaribu kwa mbali ni ile tu Debora Fernandes aliyofunga ile, kama unakumbuka dhidi ya APR alijaribu kwa mbali sana. Lakini kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakijaribu lakini zinaenda juu, off target.